Mimi naitwa Padri Sylvester Makungu, ni paroko wa parokia hii ya Nyigo. Mimi nina kero nyingi, lakini nitoe mbili leo. Ikikupendeza wewe, kama una nafasi unikaribishe na mimi niingie kwenye ofisi yako. Naweza nikakupa na mengine, lakini leo niseme mawili tu. Sijui huwa tunaanzia wapi kuingia kwa mkuu wa mkoa, mimi sijui, lakini leo unaweza ukaniruhusu hata siku moja, hata lingekuwa lisali moja, kwa ajili ya serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi. Kero yangu ya kwanza, wewe ni mkuu wa mkoa, kijana kabisa, na ndio maana umeamua kuja kwetu. Lakini kabla kuja wewe, kuna vikao kabla. Hiyo ndio kero yangu, kwamba mkuu wa mkoa ana majibu ya ovyo, anaweza kujibu ovyo. Mimi nilisema, na ndio maana nimekuambia ukinipa nafasi naweza pia nikakusaidia katika utendaji wako kwa mawazo yangu machache. Inawezekana ikawa sio ya hekima, lakini unaweza ukaanzia hapo. Sijawahi kuona, ninakufuatilia sana unavyojibu maswali. Unajibu kwa haki na kadiri swali lilivyoulizwa. Lakini watu wanaandaliwa mapema sana, na ndio maana watu wachache wanauliza maswali. Na pengine unaweza kwa kuona wewe ni mwiba wakati wewe ni dawa. Hiyo ndio kero yangu ya kwanza kwa viongozi wanajifahamu. Na mimi ukiniita nitakutajia moja hadi mwisho. Sijawahi kumwogopa mtu. Ndio maana nimeomba nafasi.
Haya, afisa tarafa, hebu niambie hapa, kuna watu walikuwa wanazuiwa kuuliza kero zao kwa mkuu wa mkoa, na mimi intelijensia yangu inaniambia wewe jambo hilo unalijua. Ni nani alikuwa anafanya hivyo? Anazuia wananchi wasiniulize maswali kwenye tarafa yako hii hapa na kata hii.
Ndiyo mkuu, nilipofika hapa maandalizi toka asubuhi, tumejiandaa, lakini akasimama mtendaji wa kata wakati tunasubiri mko kusikia mko na maziwa, akasema yale ambayo yako chini yetu mtuulize sisi, ya ngazi ya kijiji, kata na kadhalika. Akaja pia na mganga hapa akawaambia maswala yanayotuhusu sisi mtuulize hapa. Nikawazuia, nikawaambia wananchi hapa, ulizeni swali lolote linalomhusu afisa tarafa, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, ulizeni, amekuja mwakilishi wa rais, mbele ya diwani, mbele ya wananchi wenyewe watamkia. Niliwazuia mkuu.
Si mmeona tatizo nililoliona saa zile? Wananchi mmeona? Yule mtendaji wa kata yuko wapi? Njoo tu bwana.
Ni matatizo huyo mkuu.
Una changamoto gani bwana? Mbona unawazuia wananchi wasiniulize maswali? Maana mimi sina swali, sina mpaka kwenye swali.
Sawa, kwamba sisi hatukuwazuia, ila tulichokuwa tumesema kwamba kuna yani kupunguza yani maswali ambayo yanatakiwa yako ndani ya uwezo wako, maana wakuulize ambayo yako ndani ya uwezo wetu sisi, manake yako ndani ya uwezo wetu ambayo tunaweza tukayatatua. Tukaona kwamba kuepuka kwamba niko sina wasiwasi wowote.
Wewe ulikuwa na wasiwasi gani kweli? Mbona kote ninakopita wananchi wanauliza tu maswali. Hamna tatizo, hata akiniambia nina shida, mbona tunasaidia, ndio kazi yetu.
Sawa, hii si
Wengine wananiuliza shida binafsi. Binafsi. Maadamu yeye anaona mkuu wa mkoa nimlilie kilio changu, kuna tatizo? Mzee, kuna tatizo? Hakuna shida. Sasa hiyo tu ya wewe kuanza kuambia we swali ya uwezo wetu usiulize. Maana yake hayo ya zahanati, hayo ya madarasa, yote wasingeuliza watu basi. Kwa nini unafanya hivyo?
Mheshimiwa, kwamba kama nilivyokuwa nimesema kwamba tulikuwa tunasema kwamba kwenye maswali ya nani kwamba kupunguza mzigo kwako kwenye maswali ambayo yanakuhusu wewe.
Wewe ulikuwa unanionea huruma sana.
Tulisema kwamba ya kwetu sisi tulisema kwamba leo ndani ya uwezo wetu tuyamalize.
Unanipunguzia mzigo. Au una hofu gani?
Sina hofu yoyote, na ndio maana kwamba hata hili jengo lilokuja hapa tumejenga kwa asilimia zaidi ya 100 na kitu
Wewe una miaka mingapi kwenye kata hii?
kwenye kata hii mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Ndio.
Usifanye hivyo.
Sawa.
Usifanye hivyo. Waache tu wananchi waulize. Kwa sababu wasipouliza nikiwa mimi nimekuja hapa watamuuliza nani? Mwachie tu maiki, mwachie tu. Usifanye hivyo.
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Hiyo ni mbaya. Kwa sababu unatengeneza uoga kwa wananchi unaowaongoza. Na ukishatengeneza uoga, hawatasema, watakaa nayo moyoni. Wakikaa nayo moyoni, watachukia, watachukia, watapata hasira, watakwenda kuonyesha kwenye boksi la kura. Hawatamchagua rais wangu.
Hawatamchagua mbunge hapa. Wana watakichukia na Chama cha Mapinduzi. Wewe unafikiri unatengeneza, kumbe unabomoa. Sisi tunataka watu waseme wana shida gani, tujue. Wewe unawaambia ambayo na uwezo nao. Sasa kama una uwezo nayo, kwa nini ukuyatatua? Kwa nini ukwenda kule ambako madarasa hayajengwi, hayaendi, si ungeenda kutatua? Kwa nini ukufunga safari kwenda TANESCO kwamba zahanati haina umeme, nguzo zimeishia mita chache tu? Kwa nini ukwenda? Wewe ya kwako ufanyi, halafu hutaki wananchi waniambie mimi kero zao. Unasema unanipunguzia mzigo, nilikutuma. Nilikutuma unipunguzie mzigo. Huu mzigo nilionao mimi alokuambia na siwezi kuubeba nani? Ningekuwa siwezi kuubeba, huyu rais angenipa hii mamlaka haya ya kuja hapa. Kaniteua kwa sababu anajua mzigo huu nina uwezo wa kuubeba. Au sio jamani? Huu mzigo mnaona unanishinda. Wewe kwa nini unataka kunisaidia bwana, sijakutuma? Usifanye hivyo bwana.
Sawa mheshimiwa, maanake sisi nilikuwa nafanyia kusema kwamba sisi ni wawakilishi wa.
Usifanye hivyo.
Sawa.
Sijakutuma unisaidie.
Sawa sawa.
Wewe ya kwako mwenyewe yanakushinda.
Sawa mheshimiwa, basi naomba radhi kwa yale yaliyokuwa yamejitokeza.
Waombe radhi wananchi.
Basi wananchi, naomba radhi kwa yale yaliyokuwa yamejitokeza. Sawa.
Wamekusamehe. Usifanye hivyo tena.
Sawa. Asante.
Acha tu watu wafunguke. Na sisi tunataka kukupima wewe unafanyaje kazi.
Sawa.
Kwa hiyo hilo kitu usifanye tena. Mimi nimekusamehe.
Sawa.
Maadamu wazee wale wamekusamehe, na mimi nimekusamehe.
Sawa.
Nenda kamuombe radhi na ule mzee pale ambaye ulisema maneno sio mazuri. Kamuombe radhi pale sasa hivi.
Aha.
Hey, mshike mkono muombe radhi bwana mzee. Muombe radhi vizuri bwana, usilete ushikaji hapa. Namna hiyo. Maana najua mtani wangu Muhehe yule alikuwa bado hakuelewi. Sasa moyo mweupe.